Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, uko nami Adamu Hussein. Vikosi vya anga vya Marekani na Uingereza vimeshambulia kwa pamoja shabaha za Wahouthi nchini Yemen. Vyombo vya habari vimeripoti mashambulizi hayo katika eneo la magharibi mwa nchi hiyo iliyokumbwa na vita. Vikosi vya anga vya Marekani na Uingereza kwa pamoja vimeichachafya kambi ya Wahouthi katika taifa hilo la Yemen. Vikosi vya anga vya Marekani vikishirikiana na Uingereza vimefanya mashambulizi mazito dhidi ya maeneo kadhaa magharibi mwa Yemen yanayohusishwa na kundi la wanamgambo wa Kihouthi, kulingana na televisheni ya Al-Masira. Hata hivyo, televisheni hiyo ambayo ni mshirika wa vuguvugu la Ansarullah linalohusishwa na Wahouthi imeripoti siku ya Jumapili kwamba mashambulizi na uvamizi huo ulilenga wilaya ya Atitu Haita katika mkoa wa Al-Hodeida. Ripoti hiyo ilithibitishwa na chanzo cha usalama katika eneo hilo na haijatoa taarifa kuhusu majeruhi au maelezo mengine ya shambulio hilo. Hata hivyo, hii ni kama kulipiza kisasi kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na kundi hilo la Kihouthi kushambulia meli za Kimarekani pamoja na za Waingereza. Uvamizi uliofanyika wiki iliyopita uliofanywa na kundi hili la Wahouthi ulishambulia meli kadhaa za Wamarekani pamoja na zile za kutoka nchini Uingereza. Hata hivyo, Wahouthi walikiri kusema kwamba wapo tayari kupambana na meli za Wamarekani ambazo zitavuka kuelekea nchini Israel kwa ajili ya kupeleka silaha na mizigo mbalimbali. Uvamizi wa Jumapili ulikuwa wa kwanza tangu mashambulizi ya katikati ya Novemba, wakati vikosi vya anga vya Marekani na Uingereza vilivyoshambulia kwa mabomu shabaha katika majimbo ya Saad na Amran nchini humo Yemen. Waasi wa Houthi, kundi la Kiislamu la Kishia ambalo linadhibiti sehemu kubwa ya Yemen, wamekuwa wakishambulia meli za kibiashara zenye uhusiano na Israel katika Bahari Nyekundu tangu Oktoba mwaka uliopita. Hii ni katika kujibu mashambulizi ya Israel dhidi ya Gaza. Waasi wa Kihouthi wamedai kushambulia shehena ya ndege za Kimarekani. Kundi la Wahouthi wa Yemen limerusha makombora au ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya meli zaidi ya 80 za wafanyabiashara tangu Israel itangaze vita dhidi ya Hamas huko Gaza. Kufuatia msururu wa mashambulizi mabaya ya kundi la Wapalestina eneo la Israel hapo awali, Wahouthi walilenga meli tu zilizounganishwa na Israel, walakini wakaongeza vizuizi vyao kwa meli za Marekani na Uingereza baada ya mashambulio ya anga ya Uingereza na Marekani mnamo mwezi wa Januari mwaka huu. Waasi wa Kihouthi pia wamezishambulia meli za kivita za nchi za Magharibi katika eneo hilo na kudai kuwa wamerusha makombora moja kwa moja dhidi ya Israel mara kadhaa, wakieleza kuwa ni vitendo vyao na vya kampeni ya mshikamano na Wapalestina. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Nawe pia unayo fursa ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.